Kuchaguliwa kwangu kuwa imamu mkuu wa msikiti huu, nimepewa kazi kubwa sana. Inaniumiza, inaniumiza si kiutendaji. Nimeanza kuswalisha msikiti wa Mtoro na kutoa hutuba nikiwa na umri wa miaka 17. Na wallahi nakuapieni ndani ya swala al-Juma, kilichokuwa kikinikimbiza ni kuogopa masuhulia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kuongoza waumini ni kazi kubwa sana. Katika kitu ninachokiogopa nikifa usiku wa leo, mjue nakiogopa kibla. Mimi Abbas na kuhakikishieni, kibla kinanipa tabu, swala za watu zinanipa tabu kuzisimamia na kuziongoza. Niombeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kubeba mzigo wa swala za watu si jambo la maskhara. Waislamu, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, al-aya. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith, al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Watukufu wa Islam, mlioswali sala ya Ijumaa hapa leo, kuna tangazo kubwa na ni muhimu kwa Waislamu mlioswali Mtoro na mliokuwa nje ya. Kwanza nimesimama hapa mwenzenu, mwanafunzi mwenzenu, naitwa Abbas Ramadhani Abbas, nikiwa na wenzangu. Mwenyezi Mungu kanijalia niende nao katika kuongoza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtuombee dua sana. Nimepokea uteuzi huu nikiwa na huzuni kubwa sana. Nilioteuliwa liai, nimeteuliwa kuongoza dini ya Allah, kuongoza Waislamu, kuongoza imani ya Mwenyezi Mungu, si kitu kidogo hata kidogo. Nimepokea kwa kilio kikubwa, sikuwa na furaha mpaka hii nazungumza na nyinyi. Naomba dua zenu Mwenyezi Mungu, mniombee, mniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niwe na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa kuulizwa siku ya Kiyama. Tayari nilishaliona daftari langu linanitosheleza kuulizwa kwenye kabri. Sikuitaka hisabu za watu wengine niwe nazo kuulizwa ndani ya kabri na siku ya Kiyama. Lakini kule shay maktub, Mwenyezi Mungu ndo ameandika. Niwe na ndugu zangu, wasaidizi wenzangu, na natamka wazi kwa Waislamu wa msikiti wa Mtoro kuwa kwanza na waheshimu, pili nawapenda, tatu nitashirikiana nao kwa ilmu zao na nafasi zao, tupate kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu na msikiti wa Mwenyezi Mungu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa kutuamini kwenu, kwa kutupenda kwenu, kwa dua zenu, mtuombee kwanza tushirikiane kwa mahaba na mapenzi katika kila fani. Aliyokuwa mzuri wa fiqh amsaidie mwenzake ambaye hayuko vizuri kwenye fiqh. Aliyokuwa mzuri kwenye lugha amsaidie mwenzake katika lugha. Aliyokuwa mzuri katika balagha, katika mantiki, katika nahau na ilmu nyingine, hadithi. Tusaidiane maimamu wenzangu, wasaidizi wangu. Nimepewa kwanza mfahamu na kutamkieni mbele ya waumini ndani ya siku ya Ijumaa na kuheshimuni kwa ilmu zenu na kwa nafasi zenu, alafu nakupendeni. Mfahamu kutanguliza kwangu mbele kuwa kiongozi kwenu sio nimekupandeni sana, la, isipokuwa kaida ilivyo katika jamii, lazima mmoja awe sahibul maqam. To be a sahibul maqam Sio kama ndio umewazidi kila kitu wenzako, la, hiyo sio utaratibu. Kwa hiyo nataka kwanza kwa kifupi tu mlielewe hilo. Kuchaguliwa kwangu kuwa imamu mkuu wa msikiti huu, nimepewa kazi kubwa sana. Inaniumiza, inaniumiza si kiutendaji. Nimeanza kuswalisha msikiti wa Mtoro na kutoa hutuba. Iko siku nitakuleteni picha zangu, nimezitazama nimeziona, nikiwa na umri wa miaka 17 naswalisha na kutoa hutuba. Nikaondoka kwenda masomoni kusoma, ndiyo gap kubwa ile ikatokea, nilikuwa nikikwenda masomoni. Baadaye wenzangu wakaja wakawa nikawepo msikitini na nipo msikitini kama mlivyokuwa mkiniona katika vipindi. Niliridhia nafsi yangu wenzangu wafanye kazi ya Allah, na wallahi ninakuapieni ndani ya swala ya Ijumaa, kilichokuwa kikinikimbiza ni kuogopa masuhulia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kuongoza waumini ni kazi kubwa sana. Katika kitu ninachokiogopa nikifa usiku wa leo, mjue nakiogopa kibla. Mimi Abbas na kuhakikishieni kibla kinanipa tabu, swala za watu zinanipa tabu kuzisimamia na kuziongoza. Niombeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kubeba mzigo wa swala za watu si jambo la maskhara. Na wenzangu mnaonisaidia kazi ya uimamu na kuongoza ibada za watu, Mwenyezi Mungu inshallah akujalieni kila la khairi. Na inshallah mtuombee dua. Uhodari wa kusimama hapa kwanza ni mambo matatu. Matatu: ilmu, uchamungu, uadilifu. Section hizi tatu ukipwaya hupawezi hapa. Sallu ala nabi. Ilmu, uchamungu na uadilifu. Section tatu ya mambo hayo matatu, kama hauko vizuri hapa upawezi. Sasa ni jukumu lenu Waislamu mtuombee dua. Si kama sisi tunakuongozeni kwamba watu wote humu hamjui, la. Kuna wanachuoni wanaswali hapa, mimi ninawajua kwa fani kubwa sana na mbali mbali, lakini kaida hatuwezi tukaswalisha watu saba huku mbele. Kaida imamu anakuwa huyu mmoja. Tunatambua heshima zenu, majirani zetu, ndugu zetu mnaofanya biashara kwenye maduka. Mimi ni mtumishi wenu, si tu kuwa ni imamu mkuu. Nitakutumikieni, nitakusikilizeni, nitakufuateni, nitakuombeni msaada wa kiushauri. Huo ndio uadilifu katika uimamu. Niko pamoja na nyinyi kwa usiku na mchana, kukuteteeni na kusimama na nyinyi, majirani wote, kina mama wote na waumini wote wa msikiti huu pamoja na majirani wote. Niombeni dua sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, maimamu wenzangu, tunaosaidiana kazi hii. Aliotoa hutuba leo anakuwa ni imamu wangu msaidizi, baada ya mimi anakuwa yeye Sheikh Athman. Na hili lisikupeni tabu, ni namna tu ya madaraka, hakuna chochote. Kila imamu aliyokuwa na kazi yake anaendelea vile vile kwa heshima ile ile, kwa adabu ile ile, kwa ihtiramu ile ile. Ataheshimiwa kwa elimu yake, kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Hakuna mtu atakayemvunjia mwenzake adabu. Sisi mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na khiana, tupendane, tusaidiane kiilmu, ili jahazi linaloongozwa hili ni kubwa, kwani ni nyumba ya Mwenyezi Mungu wala sio taasisi ya mtu binafsi.